Hii sherehe ya Jeni nayo imeanza kuniwazisha. Nimejitahidi kumkatalia lakini binti yangu ameng'ang'ana sana. Lakini kwa upande mwingine nikifikiria, sijamtendea haki kabisa. Hii ni sherehe yake ya kwanza, inabidi nimfanyie tu. Roho itaniuma sana endapo naenda kumpa binti mwingine huko milioni 50 alafu mwanangu nishindwe kumfanyia hata sherehe hata ya 100,000 tu jamani. Itabidi tu nimfanyie mwanangu afurahi. Hata hivyo ni mtoto wa pekee niliye naye, sijatafuta mwingine bado. Kwa hiyo nimpe tu kile ambacho ananiomba, alafu mambo mengine yatafuata. Acha niongee na mama yake amwandalie hiyo sherehe anayotaka. Mama Jeni, nimekaa nikawaza, nikaona ni vyema tu tumfanyie mtoto wetu sherehe anayotaka. Amekuja kuniomba, amenitia huruma sana. Nimeona tu ni vyema tukamfanyia akawa na amani. Asije akaona wenzake wamefanyiwa huko akaanza kujisikia vibaya. Kwa hiyo we andaa chochote kinachohitajika, utaniambia ni gharama kiasi gani inahitajika. Tumfanyie sherehe ya kawaida, japo isiwe kubwa sana, iwe tu ya kawaida. Sawa Mama Jeni, nadhani na wewe utakuwa umefurahi pia.
Jamani mume wangu, ndio maana nakupenda. Nilijua tu usingeacha kumfanyia bwana. Huyu ni binti wako, binti wa pekee kabisa. Asante sana mume wangu. Basi acha nishirikiane na dada, tuweze kumwandalia mtoto sherehe. Najua atafurahi sana. Asante sana baba Jeni, Mungu azidi kukubariki. Pale unapotoa uzidishiwe zaidi. Nina furaha sana. Acha nikampe hizi furaha Jeni.
Sawa, hakuna shida, maana sasa nimeona wote mtanikasirikia humu ndani. Mama na mtoto mkishaungana, mnaweza mkanitoa baru bure, nikaona nisiwe baba mbaya. Sawa, we nenda kamshirikishe tu, mweleze Jeni, najua atafurahi sana.
Jeni mwanangu, mbona umekaa kwa huzuni sana? Sikuelewi, kwani kuna nini? Mama nyie, si mmegoma kunifanyia sherehe. Unafikiri mimi nitakuwa na furaha kama hamtonifanyia sherehe? Mimi nimemwambia baba, baba naye amekataa. Mimi hata siwaelewi kabisa. Sijui mna nini au. Jamani mwanangu Jeni, we nawe usikasirike bwana. Mi sipendi kabisa nikuona yani uko na makasiriko kama hayo. Yaani unakuwa mbaya. Changamka bwana, changamka. Guess what? Guess what I'm going to tell you. Babako amekubali bwana kukufanyia sherehe. Nina furaha sana. Hii, mami, are you kidding me? Mi siamini bwana. Baba si alishaniambia amekataa. Mi najua tu unanitania. Why nikudanganye jamani, my only daughter? Hapana. Babako amekubali. Yaani hapa nina furaha kama zote. Niko naenda kushirikiana na mama mkubwa, tukuandalie sherehe nzuri sana. Yaani I hope you'll be so happy. Wow, jamani, asante sana baba na mama. Nawapenda sana. Ngoja nikamkumbatie baba. Yaani na furaha. Daddy, thank you so much. Nakupenda sana baba. Asante sana, siamini kama umekubali.
Usijali mwanangu Jeni, nakupenda pia tena sana tu. Wewe ndo mtoto wangu wa pekee, nawezaje kukukatalia eh? Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Sawa eh? Sasa ushirikiane na mama zako wakusaidie kuandalia hiyo sherehe. Unasikia mama?
Sawa baba, asante sana tena na tena na tena. Asante sana baba. You are the best father in the world. Mama, asante sana kwa kumshawishi baba. Bado siamini amini kama ni kweli amekubali. Yaani nina furaha sana. Nawapenda sana jamani mama wangu. Nakupendeni sana. Yaani mnanifanya nizidi kuwa na furaha. Jamani, asanteni sana. Nitawasaidia kwenye kila kitu. Wewe na mama mkubwa mnavyokuwa mnaniandaa sherehe yangu. Asante sana jamani jamani. Wewe huyo, sijui kama utatusaidia hata kitu kimoja. Mimi nakujua sana mwanangu. Ila usijali, kila kitu kitaenda sawa. Sawa mama, eh? Wewe endelea na mambo yako. Cha usiku mwanangu, wiki hii tunafanya sherehe hapa nyumbani ya Jeni ya kumaliza darasa la 7. Si unajua mwanangu kashamaliza la 7 eh? Kwa Kwa hiyo inabidi yani unisaidie kwenye usafi, nini, nyumba iwe safi. Vile vitambaa vile usaidie kuvifua kwa ajili ya kupamba. Kwa hiyo sisi tutahangaika na shughuli zingine, wewe nisaidie kwenye swala la usafi. Sawa mwanangu? Sawa mama, hakuna shida. Nitajitahidi kila kitu kiwe sawa. Nitafagia uwanja, kupendeze kila kitu. Na maua yale nitayaweka vizuri. Na vitambaa vyote nitafua mama, usijali. Yaani mwenyewe nimefurahi pia Jeni amemaliza shule. Sawa mama, usiwe na shaka kabisa. Mi nitafanya hivyo. Basi sawa, acha mi nitoke na mama mkubwa tukanunue mahitaji kwa ajili ya hii sherehe. Baki nyumbani na Jeni, muangalie vizuri, asitoketoke humu ndani, sawa? Sawa mama, nitafanya hivyo. Nitafanya vyote ulivyoniagiza wewe mama. Lakini kwanza kuhangaika na hilo litoto likubwa. Eti toto likubwa lishamaliza darasa la 7 naanza kulifuatilia. Na muda, sina hata muda. Litajijua lenyewe, litoke, lisitoke. Ah, mi simo. Kisha liambia tu likae hapa nyumbani likigoma basi sitahangaika kwa kweli. Ah. Dacha usiku, mi naondoka zangu, naenda kwa rafiki yangu Josephine. Sawa, bye. Kwani ushamwaga mama yako? Mbona kaniambia usitoke humu ndani? Sijamwambia wala nini. Akija kukuuliza mwambie sijatoka. Sasa ole wako unisemee. Maana lazima nikamwambia Josephine kuwa anafanyiwa sherehe. Nimwambie na rafiki yangu mwingine mmoja hivi. Kwa sasa nisipoenda leo nafikiri nitawaambia lini? Sasa wewe ujifanye kidomodomo, akirudi mwambie nilitoka. Ole wako. Mimi sitaki kabisa umbea wako. Shauri zako bwana, mi hata sikuzuii. Wewe nenda popote uendapo. Ila mi mama alikuwa ameniambia usitoke. Kwa hiyo mimi nishakukataza, umeshakataa. Unafikiri nitakulazimisha? Utajua mwenyewe utakuja kujibu nini akigundua kama ulitoka. Mi sitaki kabisa kuingilia mapenzi yenu na masharti ya wazazi wako. Mi nimekuja tu hapa kufanya kazi basi. Si ndio maana nakwambia ukae kimya usije kumwambia. Naenda tu chapu na kuwahi kurudi kabla wao hawajarudi. Kwa hiyo usipomwambia wewe unafikiri watajuaje? Mi naenda bwana. Kwaheri. Yaani mrembo mimi Kidawa nishajipara hapa. Hey, nimependeza na kuambia mpaka nimeshajiona mwenyewe nimependeza. Ngoja nikamwone huyo mzee, nadhani atanisifia sana. Ili hata anavyoniandikia hiyo cheki, anaiandika kwa tabasamu lote na wala sio kwa huzuni. Ha, kama ni cheki, ni keshi, ila sidhani kama atakuwa na keshi mkononi. Itakuwa tu ni cheki, maana alishakataa kunitumia kwa simu. Ah, acha niende bwana nikamuone. Tunaenda out leo kwa mara ya kwanza na kupokea cheki kwa mara ya kwanza. Da, yaani natamani nifike haraka. Yaani natamani hata nipae nikamuone tu. Nione hiyo cheki ya milioni 50. Haha, Kidawa mimi mrembo matata sana.